Zari the Boss Lady na King Bae mapenzi yao yanazidi kukolea, especially huko social media. Basi Zari kila siku amekuwa akiendelea kuwasumbua wale watu ambao pengine wanatamani kuona sura ya King Bae. Sasa hivi ameweza kuweka, by the way, hii ni video ambayo aliiweka usiku wa kuamkia leo kupitia akaunti yake ya Snapchat, inamuonyesha akiwa anavishwa soksi na King Bae. King Bae akiwa anamvalisha King Bae, King Bae.
Hivi ni King Bae au King Bae? Bay. Aha.
Yeah, sasa King Bae akiwa anamvalisha soksi waende kulala. Unajua zile ni wakati wa kulala. Alafu unajua sasa hivi South Africa kuna kibaridi fulani hivi, kwa hiyo wanavaa socks nini kabla ya kulala, mambo mengine yanaendelea, unajua zile.
Aya, jamani jamani. Jamaa anawajibika kumvalisha socks ya mguu yani.
Jamani, gentleman yani.
Eh? Akachukua mguu ule nini? Upaja akautia kwenye mguu wake afu anavalisha socks yani pole pole yani.
Anyways, hebu tuitazame kwanza hii video, sio?
Ah, jamani jamani.
What do you think?
Nicely done.
Okay. You love them.
I love them.
What do you think?
Nicely done.
Okay. You love them.
I love them.
Ah, umesikia sauti mzee baba?
Sasa mambo ya Tanga kabisa.
Mambo ya Tanga, mahaba mubashara kabisa.
Mambo ya Tanga japokuwa bado hawajafikia mambo ya Tanga, wanakuja kuja. Wanakuja kuja kule kwetu lakini bado. By the way, tu, jamaa kweli ameamua.
Mapenzi mubashara. Jamaa sio mchezo mchezo.
Kama ni mahaba, basi ni mahaba full charge.
Jamaa yani kaamua kumpagawisha Zari kweli kweli. And of course unaona kabisa Zari anavyoongea, akamwambia do you like it?
Kwa hiyo mpaka socks anavalishwa yani.
Paka socks mzee, eh?
Eh? Kama umependa.
Hapo vingi hatujaviona. Hivi umeviona vichache.
Hiyo ni socks tu imevalishwa yani.
Socks tu vingi hujaviona.
Eh?
Usishangae Zari akawa analishwa huko, maskini ya Mungu.
Mimi nasemaje, Zari sasa hivi hafanyi chochote kile. Inaweza kana anaogeshwa, anavalishwa.
Yeah. Sasa kuogesha sinabidi mtoto wa kike ndo amuogeshe mumewe bwana.
Yani hivi, kwani socks mbo kwani hawezi kuvaa yeye?
Au mahaba gani sasa?
Mpaka avalishwe.
Kuna vitu ambavyo mwanaume anatakiwa ufanye. Kwa mfano, mwanamke anatakiwa amvishe whether mumewe anavyoondoka asubuhi kwenda kazini nini, unajua hakikishe shati limekaa sawa, tai kama anapiga tai nini imekaa sawa na vitu vingine kama hivyo, au mwanaume wake aonekane smart.
Imekaa poa eh. Okay.
Lakini kuna vile vitu vidogo vidogo mwanamke anapenda kufanyiwa, unajua zile like kama kucha za miguu atataka sometimes kuna muda mwingine inatokea mbali na kwenda saluni anataka umkate na nini, unajua zile.
Sometimes hata unajua kwenye kumuogesha unaweza kuwa unamsugua mgongo kwa sababu sometimes unajua mkono ufiki katikati hapa.
Sasa yeah.
Kwa hiyo wewe unamsugua mgongo na madodoki.
I got you Tanga boy, nakuelewa. But then bwana is so good. Jamaa ana play ile asilimia kabisa ya mwanaume ambaye ni gentleman na anajaribu pengine kukaa close na Zari na nini, unajua zile. Mbali na kumpa mazawadi zawadi hayo ya magari sio na vitu vingine kama nini, lakini unaona kabisa ana take care, anamtreat Zari kama queen, unajua.
Unajua kwa sababu unajua mara nyingi watu ambao wana pesa nyingi wanasema katika mahaba si wazuri sana. Yaani wao wanatumia tu pesa lakini mahaba yale yote wanakuwa hawana.
Yeah.
Lakini kwa jamaa hapa ana mtonyo wa kutosha, anatoa magari hivyo kila kitu, lakini kwenye mahaba pia yale ya ndani iko vizuri. Unaona kabisa hiyo video hapo Zari hapati shida, socks anavalishwa na maisha yanakuwa poa sana. Na tukasema sisi pengine kuna vingi anafanyishwa Zari, analishwa, kucha kusafishwa nini na vitu kama hivyo yani.
Sawa. Sasa kuna siku by the way Zari aliweka posti hii, ni ina kama siku kadhaa zimepita. Pengine hii posti inazidi ku reflect kile ambacho anakiposti kuhusiana na King Bae. Sasa akaandika, aliweka picha yake amevaa ile gauni, akaandika kwamba I found a person I never wanna lose and that's me.
Yes.
Wanna know why? You wanna know why I always win? I don't hate on anyone. I pray I stay in my lane.
Okay.
Bring it on baby. Sasa kwa Kiswahili anasema kwamba nimempata mtu ambaye sitaki kumpoteza na huyo ndio mimi huyo. Umeona? Unajua kwa nini siku zote huwa anashinda? Ni kwa sababu simchukii mtu na sali na siku zote nabaki kwenye eneo langu, yani sitaki kuvuka mipaka yangu, unaelewa zile.
Zoni yake yani.
So something like that. So unaweza kaona pengine Zari anakuwa na maisha haya, ana share hizo vibes zake huko social media kwa sababu pengine King Bae anampa sababu ya yeye kufanya hivyo.
Ule mguu vipi mzee?
Gugu, umeona mguu chupa ya bia ile.
Unauzungumziaje ule? Ile champagne lile.
Champagne, eh? Hatari ya mzee.
Ile guu si mchezo eh?
Amazing, mguu fulani nyororo hivi.
Mimi napenda miguu ile pia.
Kumbe Kwa hiyo unaona wivu King Bae kukaa pale.
Amna. Amna, sio ni wivu.
Unaona King Bae anafaidi, eh?
Amna. Mguu fulani hivi uko soft sana yani. Smooth.
Sasa mimi napenda, unajua wana sauti zao zile. Jamaa ana sauti fulani hivi nzito kidogo, unajua zile. Yaani ukimsikia sauti yake ile nzito na nini, alafu ZARI naye ana kisauti chake fulani hivi nyororo na nini, so unakuta yeah man, ina make sense.
Maisha yao no hawa.
Alafu yani kama ukiwa hapa sini wale wakacheza utaenjoy sana kuitazama kama sini ya movie na nini, kutokana na zile ile convo ama kama conversation inavyokuwa kati yao wawili, unajua zile.
Inaweza hatari sana. Ya kwao ilivyo, yeah. Inawezekana pengine Zari haya mambo pengine hajai kuyapataga ndio sasa hivi anaona mara nyingi jamaa amezidisha au
I don't know, lakini ameshare hapa kwa mfano alivyoshare hiyo, akaweka post nyingine ambayo Snapchat kote huko, aliandika kwamba hii iliweka akiwa jamaa kalala, afu Zari kamwekea mguu kwenye maeneo ya tumbo hapa, kamwekea mguu King Bae, akaandika cozy nights, akaweka emoji fulani za makopakopa, afu with pink socks. Alafu akaendelea moja, anaonekana Zari kapoa kwenye kifua chake, akaandika best friend. Umeona zile. So yeah man, she's feeling happy ama ana furaha sasa hivi kuwa na King Bae, and that's all.
Miguu ya tumbo.
Mwache endelee kuwa na maisha yake na maisha mengine yaendelee, au sio bwana?
Sema katika maisha hakuna kitu kizuri kama kuenjoy mapenzi. Yaani kama uko na mtu wako alafu mnapendana, maisha yanakuwa rahisi sana.
Yeah.
Ndivyo ilivyo kwa Zari sasa hivi.
True that.
Anaenjoy mapenzi, yani hana stress, yani jamaa anampa kila kitu, pesa nini, lakini pia hata mambo fulani ya ndani kama hivyo, socks anamvalisha na vitu vyote.
Yeah.
Kwa hiyo Zari anakuwa anajihisi kama vile mtoto mdogo yani, mdogo anabembelezwa kabisa yani.
She's living her best life wanasema, au sio bwana? Anyways, una mtazamo gani kwenye hili? Share kwenye sehemu ya comments, lakini usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.